Lazima utoke
You must go out
Amen.
alafu utoke.
and then come out.
Amen.
Narudia tena. Lazima utoke alafu utoke.
You must come out and then go out.
Amen.
Tuna aina mbili.
There are two sides.
Yesu anasema hivi, yoyote muombayo mkiamini,
And Jesus is saying, whichever you pray when you believe, when you pray, believe that you're receiving.
mkiomba, aminini ya kwamba mnayapokea. Aminini kwamba
Believe that you have received, and then they'll be yours.
alafu ndipo yatakuwa yenu. Yaani unapokea mara mbili.
You receive twice.
Unatoka alafu unatoka.
You come out and then you go out.
Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa kwenye neno langu na mafundisho yangu mtaijua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
And Jesus told the Jews who believed, if you abide in my teaching and my word, you will know the truth, and that truth will set you free.
Amen.
Huwa mara nyingi natoa mfano wa kuku.
Most of the time I give an example of a chicken.
Leo najua nitaongea kwa ufupi sana.
Today, I will speak very brief.
Nataka ufute kesi na ufute tena.
I want you to erase the case and
Amen.
Yaani ufute kwenye karatasi na ufute moyoni mwako.
erase it again. You erase it in the paper and you erase it in your heart.
Amen.
Unanielewa?
Do you understand?
Unafuta kwenye karatasi na unaichana kwenye karatasi, lakini moyoni mwako ni muhimu zaidi kuliko karatasi.
You erase it in the paper and you turn in the paper, and also in your heart is important more than the paper.
Kuna karatasi moyoni, lazima uichane.
There is a paper in the heart. You must turn it.
Amen.
Huyu ni mfungwa,
This is a prisoner.
ameachiliwa gerezani na ameambiwa huna kesi wewe, kesi yako imekwisha kabisa kabisa.
He's released from prison and is told that you have no case. Your case is completely closed, and he's at home.
Amekaa nyumbani, alafu anataka kutoka ndani, anaona uniform ya polisi, anarudi wapi?
And suddenly he wants to go out. He sees the uniform of a soldier. He goes where?
Huyu hajatoka bado jela.
This one is not yet out of jail.
Unajua kuku
You know, a chicken,
ukimfunga miguu
when you tie his legs,
akakaa siku 7 hapo amekaa amechuchumaa, amejikunyata.
he stays 7 days.
Kuku amekaa siku 7.
He stays 7 days in one place for 7 days.
Ukija ukimfungua ile kamba
If you come and untie that rope, he cannot leave the place.
hawezi kutoka hapo. Lazima umpige pige mateke ili ajue yuko huru.
You must kick it so that he may know that he's free.
Kuna wengine leo tutawapiga piga mateke,
Others will kick you today.
Amen.
tutawasukuma ili uanze kutembea kwenye uhuru wako.
Will push you so that you may walk in your freedom.
Amen.
Utamkuta baada ya siku 3 ukimfungua au masaa kadhaa amebaki pale pale.
You find after 3 days when you open it, or after several hours, it remained there.
Ni kwamba ile kamba iliyokuwa mguuni imetoka mguuni imeingia kichwani, sio ile tena.
Is that the rope that was in the leg have come out of the and have entered into his mind.
Na kamba mbaya kwenye maisha ya mtu sio iliyo nje, ni ile iliyo katika akili.
It's not the same. And bad rope in people's lives it's not what is outside, it's what is in the mind.
Unajua kwa nini?
Do you know why?
Kwa sababu kwenye akili yako kunapokuwa kumefungwa.
Because in your mind, when your mind is closed,
Mmeshawahi kuona watu nakemea mapepo hapa, si ndio?
have you ever seen I rebuke demons?
Kuna watu kama aina tatu tofauti.
There are about three types different.
Wengine wana mapepo, wengine ni kamba zimebaki kichwani.
Others, they have devils. Others, it is just ropes that remains in their mind.
Ndio maana anaweza kupiga kelele bila mpangilio.
That's why they might scream and I remain quiet.
Unaweza kukuta
You might find
unamwekea huyu mkono, anasema niache, niache.
you lay hands on this one. He says, leave me, leave me.
Na wapili ukimwekea naye anaiga huyu huyu.
And when you lay to a second person, he copied from this one.
Mimi nawafundisha, nitawasaidia sana.
I am teaching you this, it will help you.
Kwa sababu akili yake inawaza mapepo zaidi.
Because his mind, he thinks of devils more.
Na huyu mtu alianguka sana, mapepo niacheni, niacheni.
And the person who felt, leave me, leave me.
Lakini simu yake ameishikilia.
But he's holding his phone tightly.
Hilo ni pepo la wapi? Na ikidondoka watu wamembeba za simu yangu, alafu anaendelea kulia.
And if the phone fell, my phone, and then he keeps on screaming.
Ndio wengine hapo utaona nawaambia beba huyo peleka kule nje. Beba huyo peleka kule.
You find me saying, carry that one, take out.
Ninachotaka ufunguliwe ufahamu wako.
What I want is for your understanding to be delivered.
Mwingine anajua mapepo ili atoke lazima upige kelele ndio anatoka.
Others, they know that for demon to come out, you must scream.
Ukiona kuna mtu anapiga kelele, sio kwamba anapiga kelele atoke.
If you find somebody screaming, it's not that he's screaming for them to come out.
Anaweza kawa na pepo kweli.
He might have a demon really.
Na wewe usiige.
Do not copycat.
Nafsi ya binadamu
The soul of a man,
ina tabia ya kubeba picha.
it has the behavior of carrying images, carrying images.
Picha. Ndio Paulo anasema tukiangusha ngome.
And then the Bible says, that Paul said, pulling down strongholds.
Ngome ya kwanza mawazo.
The first stronghold is imagination.
Kiingereza haisemi tu mawazo, inasema picha picha.
English doesn't say about thoughts. It says images.
So mawazo hapo ulipo ni picha. Ni kamera kuliko kamera.
Because the thought is an image. It's a camera more than a camera.
Ni mashine ya kusafisha kuliko mashine unayosafisha mjini kule.
It's a machine of developing more than the developing machine.
Ndio
Yes.
mawazo.
Thoughts.
Sasa inategemea moyo wako na mawazo yako yanasafisha picha gani haraka.
Now it depends on your heart and your thoughts. What images are they developing quick?
Hiyo ndio itatokea kwenye maisha yako.
That is what will come to pass in your life.
Shetani huleta kimvuli au negative.
Devil, he comes with a shadow or a negative.
Tatizo lote linalokuja kwako, shetani anakuwa hajalikamilisha.
Any problem that comes to you, devil is not yet fulfilled it.
Anayelikamilisha ni wewe.
The one who perfected is you.
Narudia.
I repeat.
Tatizo lolote linalokuja, hata kama likikwambia nimefika, ukweli halisi halijafika.
Any problem that comes, even if he tells you that I've arrived, the truth is that he did not arrive.
Anayelifikisha haraka ni wewe.
The one who make it arrive quick is you.
Shetani anategemea mind yako,
Satan depends on your mind.
anategemea mawazo yako, anategemea maneno yako.
He depends on your thoughts. It depends on your words.
Ndio maana Yesu, Jairo alipoambiwa mtoto wako amekufa, Yesu alimwahi Jairo ili asije akachukua ile negative akaisafisha ikawa picha.
That's why Jesus, when Jairus was told, your child is dead, and Jesus went ahead to Jairus so that he may not take that negative and develop it to become a photo.
Maisha na safari ya mbinguni
The life and the journey to heaven is upon the shadow and images.
ni juu ya kimvuli na picha. Utanielewa tu.
Amen.
Safari yote ya mbinguni,
The whole journey to heaven,
safari yote ya kumfuata Mungu, safari yote ya ushindi wetu imejaa mambo mawili: kimvuli na picha.
the whole journey of following God, the whole journey of our victory is filled with two things, the shadow and images or photos.
Hata sisi kanisa unapotuona hapa, kanisa la Mungu lote duniani linaitwa picha, lakini Agano la Kale wa Israeli wanaitwa kimvuli.
Even as church, as you see us here, the whole church of God in the world is called the image. But the Old Testament, Israel, they are called the shadow.
Na maisha yako yanategemea kimvuli.
And your life depends the shadow that you develop is what will come to pass.
Unachokisafisha ndicho kitatokea. Leo Mungu amenituma, lazima picha zisafishwe safi.
Today God has sent me.
Amen.
Images might come out clear.
Leo utatoka hapa, kuna mambo utayatupa na picha zingine utazichana.
Today you live here. There are things you'll throw and other
Amen.
Hebu sema hayanihusu, hayanihusu.
images you'll turn about.
I news.
They don't concern me.
Magonjwa hayanihusu,
Diseases don't
I news.
umaskini haunihusu,
concern me.
I news.
Poverty doesn't concern me.
hofu hainihusu, mashaka hayanihusu.
Fear doesn't concern me. Doubt doesn't concern me.
News.